Tumsifu Yesu Kristo. Hamjambo nyote. Habari za hapa Mafinga. Wapendwa, madhehebu yanajieleza, katekezi ipo ya kutosha. Tuseme tu ni mkesha ngulo, ni mkesha katika Bwana kwa kumsifu, kumwinua, kumtukuza na kumshangaa. Mungu ni wa kumshangaa kwa sababu ni mkubwa kuliko vile tunavyomfikiria sisi. Mkesha wa sherehe ya yule ambaye aliteuliwa ili ayatunze mafumbo ya wokovu. Mtu mwenye haki, vir fidelis et prudens, sio baba. Vir fidelis, fidelis et prudens. Multum laudabitur, mtu mwenye haki ambaye Mungu alimuweka aweze kutunza haki, nidhamu, wema, upole, uzuri na amani katika mazingira yale ambamo Kristo Bwana mkombozi wa ulimwengu aliishi. Mkesha huo, ngulo hiyo ni kwa ajili ya kumadhimisha Mungu, na kwetu sisi kama wana kanisa, kihistoria leo ndio tumetangaziwa kabisa rasmi na wazee, na palipo na wazee hapaharibiki. Wametamkia kabisa jimbo la Mafinga, jimbo la. Kwa hiyo tuseme nini zaidi? Kila mmoja akitaka kutamka ukweli anasema kwa kweli tukasi panilima, kitu ambacho tulikitamani, na tamaa hiyo ni halali kwa sababu tulikuwa tunatamani jambo ambalo ni jema, la kujenga, ni takatifu na la furaha. Kwa hiyo kesho ni mwendelezo wa yale ambayo tumeanza leo. Mchungaji wetu baada ya kuwa kiongozi wa kanisa ameona imempendeza lizaliwe jimbo na liitwe Mafinga, basi ndipo akasema lazima awepo mlezi, mtetezi, mlinzi kama vile alivyokuwa Yusufu ndani ya familia ya Nazareti. Ndipo akatuteulia baba hapa, padri wetu, mwanajimbo wetu Iringa, na sasa ndiyo, pamoja na kwamba ameteuliwa huko, bado tunamtaja kwamba ni mtoto wetu na tunamwombea ili aweze kuwa na msimamo wa haki na uadilifu kama alivyokuwa Yosefu ndani ya familia ya Nazareti. Kazi ya uchungaji, kazi ya kulea, kazi ya kutetea, kazi ya kutunza kile ambacho ni kitakatifu, na kanisa ni moja, ni takatifu, ni Katoliki na ni la mitume.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunamwomba inshallah basi kuche kesho kuwe na hali njema ya hewa, ili madhehebu yetu tuweze kuyaadhimisha katika mazingira ambamo tutaweza kuwa na muono na pia sikio likasikia. Tunamwomba Mungu Mwenyezi atulinde, atutunze na amlinde na kumtunza na kumjalia roho wa hekima, roho wa upendo, roho ya uvumilivu, roho wa kupenda kuendeleza kile ambacho ni familia ya Mungu. Basi madhehebu yana vitu ambavyo vina maelezo, vijana wanatusaidia hapa kueleza katekezi yake. Basi tuishie hapo, lakini tufungue macho yetu na masikio yetu ili kuendelea kuyafuata na kufaidi na hayo.